Naam, huko nasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ikiwa tarehe 2 za mwezi wa 9 2025. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, Olivier Gasita afukuzwa waza waza wa charuka. Goma, M23 Corneille Nangaa waanza kulialia. Kinshasa, mazishi ya alikuwa gavana wa Kivu ya Kaskazini Luteni Jenerali Peter Cirimwami yafanyika. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa screen yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako Jenerali Olivier Gasita afukuzwa waza waza wa charuka. Baada ya taarifa kutoka Baraka1 TV na kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na pia katika kamati kuu ya Wazalendo ya kumtaka Bwana Olivier Gasita aweze kuondoka jijini Uvira wala kutokukanyaga jijini Uvira. Hatimaye kwenye mkutano wa Wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maamuzi yalichukuliwa ya Bwana Olivier Gasita aweze kuondoka Uvira mara moja kabla ya mambo kuharibika. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia makao makuu ya kijeshi jijini Kinshasa ambako waliweza kuwa wamemteua Bwana Olivier Gasita kuwa kiongozi ambaye ataongoza majeshi ndani ya jiji la Uvira pamoja na operesheni za kijeshi jijini Uvira. Limeweza kugonga mwamba baada ya watoto wa Uvira kusimama na kusema hatumtaki bwana huyo, maana asili yake na tabia zake ndizo zilizosababisha jiji la Goma, jiji la Bukavu kuweza kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Olivier Gasita anashutumiwa na wananchi na wazalendo pia kwa kuweza kushirikiana na magaidi wa M23. Baada ya mazungumzo ya masaa kadhaa, hatimaye majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kamanda wa sasa ambaye yuko jijini Uvira waliweza kuwasiliana na makao makuu ya Kinshasa, na maamuzi yaliyochukuliwa ni kuweza kuondoka kwa Bwana Olivier Gasita ndani ya jiji la Uvira kabla ya kuamkia leo hii siku ya pili ya tarehe 2 za mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Mengi na zaidi mambo yalikuwa ndani ya kikao kilichofanyika ndani ya jiji la Uvira.
Commandant région aliita réunion juu ya réparation ya ile trouble yenye ilipitika mwa ile événement ya kilio ya pauvre colonel Suseki, ule mwenye alifariki, ule mwingine Mnyarwanda. Wakati aliitisha hiyo réunion, ikabidi wazalendo ambao tuko ndani tunampatia ingine message. Si tunamwambia que même si ni ile réparation, mais si tunakia na ingine message juu ya Gasita wala vile Gasita iko nje na sie tuko mu réunion, iko chini na sie mhitaji yule. Commandant région anasema hivi, hapana, Gasita alikia ni mukonje seulement, ndio vile ndio vile. Tukamwambia hapana. Ikabidi sasa aliona mule binawaka kabisa ba général mzee Amuli William na vingine, sio tunamwambia kama mara hapa tunakuheshimiaka kama na wewe ulishakula vyako vile. Inabidi commandant région sai sai anaita kuma hiérarchie et chef d'état-major général wa République, malheureusement akatia kume libre. Chef d'état-major général anamwambia kama gisi ni vile basi Gasita arudie kwanza, mais tulikuwa tunamudésigner comme ça comme ça, naye njo kule njo kwao aliyevraka ni banaanza leta wa hivi hivi. Mais si tunawaambia tu kama leo leo hivi Gasita asilale Uvira. Mule ikaonekana hivi pour atterrir Sisi wa VDP wa Sud Kivu tunasema ke observance wa hii état major général ya 33e région militaire asionekane ya kwamba ni wapua ya mrefu, donc asiwe Mnyarwanda. Na mule tunaambia komanda region, sisi muko mna mungaliki mwa hivi injo butretre hii na lakini ye wa watu vraiment ni ma réseaux sociaux, naye ule ni mzalendo halisi, iko bima bima venye tuliona vraiment naye haiko yeye ndio alikuwa anavitaka, ila vilitakiwa na wale wa mahiérarchie aba venye baangaliki wanaendelea mu vision ya kupoteza nchi yetu. Ila conclusion tunaambia commandant région, sisi hatutoki humu kabla Gasita leo leo hayalala Burundi, na kesho tusisikie kama anashinda Burundi aende Kinshasa. Mpaka saa hizi commandant région akatuambia tufanye commission ya watu bangapi wenye batasindikiza Gasita, donc mu cadre ya kumsécuriser afike ku frontière, aende na wale na tukakuta ya kwamba ni wa Burundi ndio walikuwa wana garde corps, chauffeur gari ni ya Burundi na ni wa Burundi tu ndio wenye Gasita aliingiana humu na badogo yake wengine wengine hivi. Pour votre information, bandugu zangu basaiti na wengine wenyewe mnasema mlifika Makala na wapi mlienda Kala wala Gasita iko tu pale kurejo nye mulienda naye wala eko pale. Malheureusement ile saa nye mlitoka naye alibakia tu pale pale. Tunamaliza réunion eko pale na paka saa hizi anapanda gari hivi sasa hizi ndio tunachagula wandugu wa Mika na wengine wanamsindikiza. Mimi na mimi nilikuwa mwa ile délégation, mimi nikaviona hivi tu anaanza vuka acha hivi. Ndio habari ile kwa urefu. Ni kusema ya kwamba tu iweni macho wa ndugu zangu, iweni macho nchi yetu. Hawa wa ngazi za juu wako wanapenda kuitia mu risque ke Uvira nayo ikwetu lime.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Uvira, tuingie jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma ambako M23 Corneille Nangaa waanza kulialia. Baada ya rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuzungumza kwenye mkutano wa pili wa kundi la Union Sacrée ndani ya jiji la Kinshasa la kukataa mazungumzo kufanyika nje ya nchi, badala yake ni yeye na serikali yake ndiyo wataweza kuitisha mazungumzo ya kitaifa. Magaidi wa M23 ndani ya jiji la Goma pamoja na kiongozi wao Bwana Corneille Nangaa ameweza kulialia na kusema kwamba kitendo hicho ni kitendo cha kuvunja utaratibu ambao ulikuwa umetengenezwa uko Doha pamoja na Washington. Bwana Corneille Nangaa amefika mbali zaidi na kuanza kumlaumu rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na uongozi wake, na huku pia akiahidi wao ni lazima wataendeleza mazungumzo na wako tayari kufanya mazungumzo ili kuweza kupata amani ya kudumu. Mengi na zaidi, huyu hapa Kichaha Corneille Nangaa.
Précisément, depuis quelques jours, les troupes de l'armée régulière du Burundi, FNDB, des FARDC, des FDLR et des Wazalendo, ainsi que des Imbonerakure, viennent d'ouvrir trois grands axes de confrontation. Axe 1, dans les hauts plateaux d'Uvira et Fizi. C'est samedi 30 août 2023, 2025. Ils ont eux-mêmes annoncé la prise de la cité de Minembwe. Axe 2, Luhwinja, à Mwenga, où ils annoncent la prise de la cité de Luhwinja et déclarent se diriger désormais vers Walungu et la ville de Bukavu. Axe 3, Walikale. Après la visite du gouverneur militaire du Nord Kivu, des hostilités ont été déclenchées dans l'objectif de prendre Walikale, Masisi et d'ouvrir la voie vers la ville de Goma. Des avions de combat, des drones et plusieurs hommes des troupes, plus de 30 000 hommes, sont mis en contribution afin de réaliser cette sale besogne. Tshisekedi et son régime veulent convaincre par les canaux ce qu'ils refusent de discuter à la table.
Tout processus, Doha, c'est tout un processus. Je voudrais premièrement insister ici sur le fait que nous sommes arrivés à Doha à la demande de Tshisekedi. Devant la débâcle militaire, après la chute des deux grandes villes, Goma et Bukavu, c'est lui qui est allé s'agenouiller devant l'émir du Qatar pour qu'il nous convainque à ce que nous parlions, nous discutions. Nous n'avons pas dit non parce que dans notre logique, nous sommes des hommes épris de paix et nous avons toujours considéré que la crise congolaise doit se résoudre par le dialogue. Le demandeur, c'est lui. Mais nous sommes aussi conscients d'un fait. Bien que demandeur, M. Tshisekedi voulait gagner du temps. Il utilise Doha comme tous les autres processus de dilatoires. Vous le savez bien, c'est un escroc menteur. Et il ment tellement qu'au finish, il finit par croire à ses propres mensonges. Il se croit avoir le monopole de tout. Non. Doha n'est pas mort. Nous sommes attachés à la paix, au dialogue. Et mais qu'il rejette, qu'il ait déchiré ce qu'il a signé lui-même, ça n'engage que lui. Et peut-être ce qu'on pourrait dire à ce niveau, c'est que s'il ne veut pas de dialogue, les Congolais tiendront un dialogue sans lui. Et il a raison de dire que non, il ne peut pas y avoir dialogue sans lui parce que, in fine, c'est lui le problème. Le problème, c'est M. Tshisekedi. Le problème au Congo, la base de la crise, c'est M. Tshisekedi. Le problème du Congo, c'est son illégitimité, ses mensonges, ses détournements, sa folie de croire qu'il est le seul à avoir le droit sur tout le monde. Que c'est lui qui peut dire que toi, tu peux rester libre ou pas.
Huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia bali kurushia haya matangazo, na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayambaje, Done Butoto wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa zote hizo, tupande huko makao makuu ya DRC Kinshasa. Mazishi yalikuwa gavana wa Kivu ya Kaskazini Chirimwami imefanyika hiyo tarehe 1 za mwezi wa 9 2025. Alikuwa gavana wa kijeshi mkoani Kivu ya Kaskazini ambaye aliuliwa kwenye uwanja wa vita, Luteni Jenerali Peter Chirimwami. Mazishi yake yalifanyika hiyo tarehe 1 za mwezi wa 9 2025 ndani ya jiji la Kinshasa, huku rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na kabineti yake wakishuhudia mazishi hayo. Peter Chirimwami alikuwa gavana ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa ya kujitolea na aliweza kupambana dhidi ya magaidi wa M23. Miradi mingi ya maendeleo ilifanyika Goma chini ya usimamizi na uongozi wake, na huku pia akiwa ni mtu muhimu katika jeshi la taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana huyo wa zamani wa jimboni Kivu ya Kusini alipoteza maisha mwezi wa kwanza wakati magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda wakivamia jiji la Goma na hivyo kuweza kuliteka jiji hilo. Baadaye mwili wake kupelekwa jijini Kinshasa ambako ulihifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti kwa takriban miezi yote hii, na hiyo tarehe 1 ndiko mazishi yake yaliweza kufanyika.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 2 mwezi 9 2025. Ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJ pia kurushia haya matangazo mengine. Tukutane majira ya saa 6 ambako tutachambua kwa kina nini kilichoendelea kwenye kikao cha Wazalendo na FARDC na kuweza kufikia hatua ya kumfukuza Bwana Olivier Gasita haraka iwezekanavyo ili kuweza kuepusha mzozo ambao ungezuka leo hii.